Wanaita timing. Kwa lugha ya Kimombo wanaita
Ameng'ang'ania kabisa.
Cheki.
Yaani sema tu askari alikuwa ni pale vizuri.
Mbona mweusi?
Yaani ilikuwa iko katika kabisa katika kumtandika. Yaani askari mwenyewe anasema bwana nilikuwa nataka nimpige sijui ile umeme ndio ikatokea. Sasa basi ndio
Sikia kabisa anacheza.
na nimemwambia kuchapa kuchapa kabisa.
Mm.
inaweza
Yaani alisha yaani ile nani yote, yaani zile reason zote, justification ilikuwa
Mbona hajaenda kuna nguvu? Mbona?
inawasaidia sana watu, si kina mama wajawazito tu, hata wengineo kutokana na
hakuwa na chochote.
Mr. Enoch, karibu.
Eh. Mm.
Na unakuta
Sure.
Marhaba, jambo.
Yes, of course.
Madam Wasili, huyu ndo Mr.
Be.
Enoch ndo ametusaidia pale askari kutulize.
Ah, sawa sawa. Aise, hongera sana. Na wewe umekutana na changamoto
Unaona mimi nilikuwa nishakimbia. Unaona mimi nilikuwa nishakimbia.
kwamba unakuja kuweka pesa yako unakutana na changamoto.
Shika hapo tofauti ulikuwa mkubwa. Alikuwa akachukua ile mtu akaanza kupuliza puliza. Sasa ile kupuliza inawezekana ilikuwa ni ya kuwajulisha wenzake kama yuko in danger.
Yaani ni muhimu Unajua kuna baadhi ya watu wana sijui niseme wanapenda au basi tu wanapanic kupata zile taarifa
Sawa.
hasa yaani watoto wamekuwa ni muhimu sana kuibuka
Sasa vipi?
Sasa
Sawa sawa.
Sasa ndio mhusika.
Ah, okay.
Eh, kasaidia, hebu ongea naye.
Sasa. Pole bwana. Tumekurudisha kwenye mzunguko wako tena. Tunashukuru.
Mambo ya kuzingatia kabla ya kubeba ujauzito, kwanza ina maana hapo tunaangazia mambo ya kiafya,
hapo mtu kana nguvu.
Kana nguvu.
Eh,
lakini kuna mambo ya kiuchumi na kuna mambo ya kijamii.
kalikuwa kamesha kata nani ya askari.
Kiafya huwa tunashauri kwamba